Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
0752732515. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii simulizi si nyingine, ni ile ile simulizi yako pendwa ambayo inaitwa Mtoto Yatima sehemu ya 5. Mtoto Yatima ni simulizi ambayo inamhusisha binti mmoja wa kuitwa Shola Dismas na maisha ambayo aliyoyapitia baada ya wazazi wake wote wawili kufariki. Kama endapo utakuwa hauja subscribe chaneli hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Pia chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo ukawa moja kwa moja ni mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Sisi ambacho tunachokuomba, tunaomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa karibu katika sehemu yetu ya 5 ya simulizi hii, Mtoto Yatima.
Una maana gani kusema kwamba mimi nikikuzingua utanifanyia mambo mabaya? Unamaanisha nini kwanza?
Oho. Unataka kujua kwamba mimi namaanisha nini? Hi, endapo kinizingua unaweza ukapata matatizo. Hi, sasa ni hivi, twende moja kwa moja mpaka nyumbani ambapo mimi ninakoishi, si ndio? Baada ya kwenda nyumbani ambako mimi ninaishi, sasa sikiliza kwanza, nikwambie mshikaji wangu, sikiliza kwanza nikunongoneze. Nasema hivi, tukishafika pale, maana yake masharti ya nyumba yangu ni muhimu. Kwanza tulale pamoja kwenye kitanda kimoja. Unaguna nini au unashangaa nini? Ndio hivyo mshikaji wangu, kwanza tunalala kwenye kitanda kimoja, si ndio? Alafu baadaye tukishalala kwenye kitanda kimoja, utakuwa unanitekenya tekenya hapa na pale, angalau kidogo unanipandisha midadi mshikaji wangu, kidogo si unanipa tu kidogo na mimi nazimua kidogo na mambo kama hayo. Au wewe unaonaje? Si ndio hivyo? Tunaishi kigeto geto kisera sera, au sio? Au sio mwanangu?
Hapana, sitaki kufanya vitu vya hivyo, sitaki kabisa. Hata kama ninapitia mambo magumu, lakini isiwe ndo kigezo cha kuanza kufanya mabaya. Namtegemea Mungu wangu, sitaki nimuudhi, na ninamuomba yeye kila kitu.
Kwa hiyo wewe ndo unayemjua Mungu, eh? Sisi wengine hatumjui, si ndio mshikaji wangu? Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba watu sisi huwa tupo au hatupo. Yaani najaribu kukuambia kwa ustaarabu na wala hata sikukunyang'anya chochote kitu. Sasa hivi hapa wewe utaniacha au kuna chochote kile wewe unaweza ukanifanya mimi hapa?
E Mungu, nakuomba unisaidie, nisaidie Mungu, huyu mtu asinidhuru. Nakuomba Mungu nisaidie, kaa nami daima. Leo sijui nitaenda wapi mimi, nitafanya nini?
Oya suka, Naombeni mje huku, maana kuna mtu hapa ananiletea zesheni wanangu. Kuna mtu mmoja ananiletea zesheni hapa. Njoni, njoni.
Yaani unawapigia watu waje kunifanyia mabaya, waje kunifanyia mabaya. Ee Mungu wangu, nakuomba usimame na mimi.
Kwanza lete kwanza hili hapa begi la mbele, mimi najua kwamba litakuwa na vitu vya maana. Ehe, alafu hilo lingine ngoja kwanza kinasuka waje kwanza tukufanyie mpango. Na huwezi kunikimbia, huwezi kunikimbia. Popote pale nitakuwa na wewe. Ni ole wako uondoke hapa. He, nitakunyofoa figo. He. Maskini Shola. Kumbe yule mtu ambaye aliyekuwa anazungumza kwamba anataka mpeleke nyumbani kwake hakuwa mtu wa kawaida, mpenzi msikilizaji. Alikuwa ni muhuni. Sasa anajaribu kupiga simu, anawapigia wahuni wenzie ili waweze kuja kumdhuru Shola, wamnyang'anye kila ambacho anacho. Ni kitu gani ambacho kitakachoenda kumkuta? Alianza kutetemeka na kuanza kutweta, akaanza kupumua kwa kasi. Hatimaye Shola alizidiwa kutokana na kwamba alikuwa amebeba begi mgongoni, alianguka hapo hapo chini. Baada ya kuanguka hapo chini, moja kwa moja yule msela hakuweza kuondoka kabisa. Aliendelea kuwasubiri hao wakina Suka ambao anawaita ili waweze kuja, waweze kumnyang'anya kila ambacho alichonacho. Lakini mwisho wa siku alianza kuzungumza huku akisema, Suka, kama bado mko mbali bwana, mnaweza mkaacha kuja tu. Mimi huyu shamaliza. Mimi nakuja na kila kitu hapa. Nakuja na kila kitu. Ndiyo, nisubirini pale pale. Pale pale kwenye mingo yetu, nyinyi mmeisahau washikaji. Pale pale. Aya, nakuja mara moja, muda sio mrefu nakuja. Haya, ngoja nije, ngoja nije. Maskini Shola na lile begi lake la mgongoni, huyo msera aliamua kumvua kabisa na kuondoka nalo, Shola akiwa ameanguka chini. Ingawa alikuwa anajielewa, lakini nguvu zake zilikuwa zimemuishia kutokana na kwamba alikuwa amebeba mabegi mawili na hatimaye anaanza kutishiwa na huyo kijana muhuni. Hatimaye ndipo presha ilipanda, hatimaye akaanguka chini na kuanza kutweta hapa na pale, nguvu zikiwa zimemuishia. Yule msela alichukua kila kitu akaondoka. Shola akawa amebakia hivyo hivyo na nguo ambazo amevaa. Maskini Shola ataenda wapi? Akaendelea kulala hapo hapo. Ilikuwa ni kando ya njia ambayo hiyo njia ni barabara ya vumbi. Akaendelea kulala hapo pasina kujigeuza kwa sababu hata nguvu alikuwa hana. Alipumua kwa shida kwa muda mrefu, lakini baadaye kama Mungu aliweza kumpatia nguvu kutokana na chakula ambacho alikuwa amepewa, akala pale kwa segese. Aliamka baada ya hiyo situation kuisha ya presha ambayo ilikuwa imepanda. Baada ya moyo kutulia, aliamka moja kwa moja akakaa. Aliendelea kukaa. Baada ya lisali moja alinyenyuka tena na kuendelea kutembea.
Kumbuka naendelea kutembea, mpenzi msikilizaji, ni usiku wa manane, usiku mnene, lakini anaendelea kutembea na yuko peke yake, mtoto wa kike maskini. Anaendelea kutembea na anakoelekea sio kwamba anapajua, anatembea tu ili huenda akikutana na mtu ambaye ana moyo wa huruma basi aweze kumchukua. Hayo ndiyo mawazo yake, namna jinsi yalivyokuwa yakimtuma. Alitembea kwa muda mrefu, hatimaye akafikia eneo moja ambapo barabara ndipo ilipokuwa inaishia ya vumbi, na kuna kanjia kadogo ambako kanaingilia kwenye mashamba ya watu. Moja kwa moja alikafata hako, hatimaye akakutana na mti mmoja, akakaa ndani ya huo mti, akajifunika kitenge ambacho alichokuwa amekivaa, kwa sababu yule msela hakuweza kumvua chochote kile, bali yeye alichukua mabegi yale aliyokuwa nayo, hatimaye akatokomea. Kwa hiyo alijifunika kile kitenge ambacho alikuwa amejitanda wakati alipokuwa amevaa. Hatimaye akapata usingizi akiwa ameegemea ule mti. Alisinzia mpaka kesho yake asubuhi. Kesho yake asubuhi aliendelea kuwepo hapo akiwa na mawazo, ingawa alikuwa ameshaamka. Alichukua kile kitenge na kujifunga kama jinsi alivyokuwa amejifunga, kwa sababu alikuwa amevaa sketi pamoja na blouse. Kwa kilichofanyika, alichukua kitenge kwa ajili ya kuweza kuvaa kutoka kiunoni kwenda chini ili ile sketi isiweze kuonekana. Ni namna tu fulani hivi ya utamaduni wa kwao ambao alikuwa amefundishwa kwamba anapokuwa amevaa kama ni nguo ya kike kama sketi, inatakiwa achukue angalau nguo avalie po juu ili ionekane ni kama kudumisha mila zao. Hatimaye baada ya kuwa amejitanda tena na ile nguo, yaani ameivaa, alitafuta jiwe akakalia, akaendelea kuwepo ndani ya huo mti, chini ya huo mti, akaendelea kuwepo hapo, hakuweza kuondoka, aliendelea kuwepo katika hilo shamba. Alianza kusikia kama kuna majani yanacheza cheza hivi, kama kuna mtu ambaye atakuwa anakuja. Hapo ndipo ambapo aliweza kusimama na kuanza kujihami. Je, ni kitu gani ambacho kitakachokuwa kinatokea? Alisimama akiwa ni mwenye hofu kubwa, lakini akili ikamtuma, kwa sasa ni asubuhi, kwa hiyo muda wowote ule kitakachonikuta, manake ninakimbia, nikipata njia nzuri ya kukimbia, najua chochote kile kitakachoweza kunikuta, manake watu watakuwa wananiona. Kwa hiyo hilo ndilo tumaini ambalo lilikuwa ndani ya moyo wake. Aliendelea kusikilizia hiyo sauti ambayo inaendelea kuja, ambayo inachezesha chezesha majani, inachezesha chezesha nyasi ambazo zipo humo katika hilo shamba, ni kitu gani? Moja kwa moja alipokuja kutazama mbele, akaona kuna mwanamke mmoja ambaye amekuja na jembe. Ni mwanamke kabisa wa makamo ambaye anaweza kukadiriwa kuwa na miaka 45. Akaja, ila hakuweza kumuona Shora. Mwisho wa siku akapitiliza tena kwenye kanjia kengine katikati ya matuta, ndipo ambapo alipokuwa anapita. Kwa vile papo kama kanjia fulani hivi, tuta liko huku na tuta lingine huku, humu katikati kuna kanjia. Akaanza kutembea ndani ya hako hako kanjia na kuanza kuelekea eneo ambapo yeye alikuwa anajua anaelekea wapi na jembe hilo. Kutokana na kwamba yalikuwa yamesalia kama matuta manne hivi, ndo aweze kufikia ule mti ambapo Shola amesimama kutokana na hofu. Lakini kwa vile alikuwa hajui ni kitu gani ambacho kinaweza kikawepo katika ule mti, hakuwa na wazo hilo. Aliendelea kutembea ili aweze kuelekea kule kule ambako yeye amekusudia kwenda. Baada ya kufika kabisa katika lile eneo kabisa karibu na mti, kiasi kwamba angeavuka tu hayo matuta moja kwa moja angeweza kufikia ule mti. Shola alianza kujiuliza, amuite huyo mama amwelezee matatizo aliyonayo au afanye nini? Lakini akili nyingine ilikataa. Alianza kutafakari na kuanza kujiuliza kama endapo na huyu mama atamuita na kumwambia, lakini mama akawa mkali na ni kwenye shamba na kuna miti. Akichukua miti na kuikatakata kuigeuza bakora na kuanza kumchapa, hivi hapo atakachokuwa amekifanya ni kitu gani? Kwa sababu yupo kwenye miti. Akili nyingine ikamtuma tu aweze kumuita, kwa sababu kama endapo ni mateso basi ndiyo yanaanza, hana namna ya kuweza kufanya namna yoyote. Akaanza kuwaza kwamba tangu jana alikuwa akitembea usiku mzima ili aweze kupata mtu wa kuweza kumsaidia ili aweze kupata eneo pa kuweza kujituliza, lakini hakuweza kupapata. Sasa pamekucha, kwa nini asianze kuwaita watu mbalimbali na kuanza kushare maisha yake namna jinsi yanavyokwenda na sehemu kule alikotokea, ili huenda anaweza katokea mtu mwenye huruma na akamsaidia. Hilo wazo aliamua kuliunga mkono. Alizungumza tu kidogo ili labda huenda yule mama anaweza kashtuka akaanza kuuliza huyo ni nani, au anaweza katazama hata kule ili aweze kujua ni nani ambaye amekaa katika ule mti. Akaanza kuzungumza huku akisema,
Ewe Mungu wangu, leta msamaria mwema. Ewe Mungu wangu, leta msamaria mwema. Ewe Mungu wangu, leta msamaria mwema. Oh. E Mungu nisaidie. E Mungu nihurumie. Leta msamaria mwema. Ninakuomba Mungu wangu.
Alivyokuwa akizungumza maneno kama hayo, yule mama alisikia. Hatimaye alisimama na kuanza kusikilizia hicho ni kitu gani ambacho kinazungumza taratibu taratibu. Kidogo akaingiliwa na uoga, almanusura akimbie, lakini akili nyingine ikamtuma asikimbie. Moja kwa moja ndipo ambapo alianza kuvuka tuta moja baada ya jingine taratibu, ili aweze angalau kuja akisogelea hicho kitu, kwa sababu alikuwa ameshikilia jembe. Alijua hiyo ni silaha ya kwanza ya kuweza kujilinda. Akaja taratibu, akaja taratibu mpaka akafikia tuta la mwisho. Ile anataka kulivuka tu, kupiga jicho mbele, akakutana kuna binti mmoja ambaye amesimama pale. Moja kwa moja ndipo ule uoga uliisha. Hatimaye yule mama akasogea moja kwa moja mpaka eneo hilo ambalo alipo huyu binti. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, Mtoto Yatima sehemu ya 5 imeishia hapa.
Tumemwona huyu binti wa kuitwa Shola Dismas akiwa anatishiwa na msela, hatimaye akaanza kuwapigia marafiki zake akina Suka ili waweze kuja pale. Binti kutokana na kwamba alikuwa amekataa kufanya yale mambo ambayo huyu kijana aliyoyazungumza, kwa hiyo kilichofanyika moja kwa moja alimtisha kwa kuwapigia wale wengine, hatimaye alipandwa na presha. Mwisho wa siku, kutokana na kwamba begi la kwanza amenyang'anywa, akaanza kupandwa na presha kwamba huenda wanaweza wakambaka au wakamfanyia chochote kibaya. Presha ilipozidi akaishiwa nguvu, akaanguka chini akiwa na lile begi la mgongoni ambalo lilikuwa limesheheni nguo zake za kuweza kubadilisha. Lakini mwisho wa siku, baada ya kuwa amelala chini, yule msela aliamua kumvua na hilo begi jingine moja kwa moja akatokomea nayo. Binti huyu wa kuitwa Shola, baada ya hii presha kumuisha, yani ilipotulia, akajikuta vitu vyake vyote vimeondoshwa. Ndipo ambapo tena alipojishauri na kuweza kusimama tena, akaanza kuondoka mpaka mwisho wa barabara lile ambalo ni la changarawe. Akaingia katika kanjia ambako kidogo kameambatana na mashamba mbalimbali ambayo yalikuwepo pale. Kama endapo hauja subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Pia chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo moja kwa moja ukawa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, ni kuage niseme kwa heri mpaka hapo sehemu yetu ya sita ya simulizi hii Mtoto Yatima. Ni kuage niseme alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.